Leo ndo nikutafute sana, nataka kuambia hiyo niko na mimba ya Ian. Sorry.
Mimba.
Wakati tuliana na yeye, mimi nilikuwa na kondom na tulienda round moja. Hii kondom kwani ilikuwa na mashimo ikatoboka?
Kwa hiyo mimi ni mjinga, sijui condom na sijui kukuliwa roho. Si eti nakuja hapa kusema eti niko na mimba, kuna kitu nadaisha kwako. Ningekuwa ni hao wasichana wadogo wadogo eti nakwambia hivyo ndo unilelee mtoto, hiyo ningekuelewa Ian. Lakini hakuna kitu yote nataka kwako. Nilikuwa nataka wajue niko na mimba yako.
Sema uko na wanaume wengi mpaka ujui mwenye alikupea mimba.
Na mbona nimwekelee niko na mimba?
Indakana tu nipatie respect. Indakana tu niite mom because I have your brother.
Ni aje mkapiga threesome wewe, Fadhe na Ian?
Nieka karege kidogo hapo kana ka music karege kanapiga. Huku mzae namfanyia massage pole pole ka blow job. Huyu naye ako wapi? Ako nyuma yangu. Ananipatia kadogi huku nikifanyia mzae nini ka blow job na ka massage.
Ama huyu msichana ni mgonjwa, nataka sisi wote tuwe wagonjwa.
Kwa anaweza kuwa na ukimwi anataka kuueneza.
Ukimwi anataka sisi wote tuwe wagonjwa.
Sasa
Ndo unarukaruka.
Tutulie tu, tutulie tu tuone nini.
Watu unafurahi furahi nini?
Naona nani ako na yeye hapa?
Fuck.
Ni nini? Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
yeah. Yes.
So fortunately mazee Clara amefika hapa, though kuna ma heavy heavy rains imebidi tu vae magwanda, but unajua despite of the rains nimewaambia tukaeni hapa, lazima kesi itatuliwe, liwe liwalo, lazima mambo ifanyike, lazima kazi iendelee. So niaje Clara?
Poa sana.
Ulikuwa umenipigia simu hapo in distress, cameraman wangu na director akaniambia ati unapiga sana, so hadi nikashindwa ni aje huu nani ananipigia na anashoot, unaona? So baadaye hiyo missed call kuiona, nikaenda WhatsApp, umenitumia message voice note hapo, unaniuliza niko wapi, kuna emergency. So shida iko wapi my dear?
Shida ni time ya nilipata Ian ni pale kwa kina Hema kwa nyumba.
Niko nyumba ya Ema.
Alikuwa nikudanganya tu kuonana, tulikuwa tumeonana na Ian. So mimi hapo nilikosea, nilikudanganya but I'm sorry.
Sasa mbona ulinidanganya? Sasa mi najaribu kusaidia na unanidanganya mami.
I'm sorry.
Alafu
Nilikudanganya. Sasa leo ndo nikutafute sana, nataka kuambia hiyo niko na mimba ya Ian. Sorry.
Mimba.
Kwani nyinyi ndio mko na mimba mnaitikia? Je, ndo nafaa kustuka kama ni nyinyi?
Madhe.
Sho.
Shosho.
Mimba.
Mimba.
Yes, niko na mimba ya Ian.
Ni mimba ama ni uzee inakusumbua?
Hiyo ni fibroid.
Mi sijui mimba na uzee. Fibroids ndio umeniweka.
Ati ni fibroids.
Hizo ni fibroids.
Ni fibroid.
Si mimba.
Wewe ndio umeniweka hizo fibroids.
Usi amefika
Au ni ovary cyst.
Kwa hiyo
menopause.
Hizo ni ovary cyst zinakusumbua, si mimba.
Ian ndo anafaa kuongea, hata sijui nyinyi mnaongea nini.
Hiyo si mimba. Hey.
Ian naongea.
Unasemaje? Unamaanisha ati sasa yeye hafai kupata mimba ama?
Asi amefika menopause anafika aje ba mimba aje?
Wewe ndio umenizaa, ni mamangu, unajuaje niko menopause?
Mimba aje shwali.
Ndapata mimba na bado ndazaa hiyo na nipate nyingine.
Cobwebs zimejaa waka. Ni mimba aje? Cobwebs zimejaa.
Wewe ndo unajua.
Sperm zitapita aje?
Wewe ndo unajua, mimi sijui.
Wewe si ni shosho, wewe si ni shosho.
Mimi ni shosho yako.
Au uko na blockages ya
Mimba
Mimi ni shosho yako.
damu kwa tumbo yako, unaweza kusema ati ni mimba uko nayo.
Ian ndo anafaa aongee. Nyinyi sijui mnaongea nini. Yaani nimesema niko na mimba yako.
Huyu ni mtoto mdogo mnampatia stress, achana na hii na akue.
Nimesema niko na mimba ya Ian.
Okay.
unaekelea mzee wetu.
Okay, Oscario, unajua niko na ma stress zangu.
Tunamwekelea. Hamna.
Na wakati niko na stress juu ninafikiria mambo mengi sana, kile vile mambo yaninifanyikia daktari na nini, kuanzia Ben kuja huyu Clara. Clara wakati anasema tulilala na yeye sijui ako na mimba. Wakati tulilala na yeye mimi nilikuwa na kondom. Nilikuwa na kondomu mbili na tulienda round moja. Wakati niliweka kondom, hii kondom kwani ilikuwa na mashimo ikatoboka? Alafu sasa ananiambia eti ako na mimba.
Kwa hiyo mimi ni mjinga, sijui condom na sijui kukuliwa roho.
So sasa ukisema okay, hizo sperms zilipitia wapi alafu ndio ukashika mimba?
Sawa. Mimi sijui condom. No, mimi sijui condom. Nashangaa. Nashangaa hiyo unadanganya ati ulitumia condom.
Basi
Yaani kwa nini usikuange mtu unaongea ukweli? Si eti nakuja hapa kusema eti niko na mimba, kuna kitu nadaisha kwako. Hauna chochote. Ningekuwa ni hao wasichana wadogo wadogo eti nakwambia hivyo ndo unilelee mtoto, hiyo ningekuelewa Ian. Lakini hakuna kitu yote nataka kwako. Nilikuwa nataka wajue niko na mimba yako. Hiyo tu.
Wasichana wadogo aje? Au uliona kama condom ni balloon, ukaona kama mnacheza prikicho hapo hivyo.
Niliona ni baluni tu, mimi sijui condom ni nini.
Basi Oscario,
Wewe hata unyamaze sijui unaongea nini. Ian ndo anafaa kuongea, wewe huko ulikuwa tukikulana.
Unapatia mzee wangu stress.
Wewe ulikuwa bado ni mzee wangu.
Wewe unampea stress, unampea
Unampatia stress.
okay, akisema eti ameshika mimba,
stress. Mzee wako aje?
Wangu.
basi inamaanisha basi yeye ndiye alipasua kondom akashikanisha miguu basi.
Mimi acha niulize, hao wanamtetea kama nani?
Wewe
Kama mzee
Nani
nyamaza, huyu ni bwana yetu,
wewe hata una right ya
Kumbuka
nyamaza.
kuongea, nyamaza.
hata mtumbo kwanza.
huyu alikuwa my wife former.
So
Ule alikuwa ni wife ya brother.
Wewe ulishindwa kazi yako, nyamaza.
so mi sina mzee, huyu ndio mzee wangu. Mi hakuna mtu anaweza niambia yeye ni shit.
Ati mimba.
Huyu ni mzee wangu.
Mimba inaingia wapi na tulitumia kondom?
Uliingia wapi ndio hiyo mimba ingie?
Basi ulishikanisha miguu alafu
Hiyo miguu nikashikanisha, ulikuwa umeingia wapi ndio hiyo mimba ingie?
Au ulikuwa dhani amevaa ankle socks
Kwani mimi niko na kichwa mbaya
Sasa hata hajui
akiingia huko ndani?
nikuje niseme ati niko na
Eh?
hata condom inakaa aje.
mimba?
Wewe sema uko na wanaume wengi mpaka ujui mwenye alikupea mimba.
Hata nikakuwa na wanaume iya ni wewe uwezi nistua. Wewe si wale watu unasemanga ati utanistua.
Mimba si yangu period. Mimba si yangu period.
Niko na mimba yako ujue hivyo.
Hebu nyamazeni. Ian, kwani unakanakana na wewe unajulikana wewe ni mtu wa matabia mbaya mbaya za makodom. Sasa ndio ukitangaza makodom makodom. Nani ajui wewe ni mtu wa matabia mbaya mbaya? Hata hii ni ukweli, si kuwekelewa.
Nikuje nimwekelee niko na mimba. Ni nini wewe naweza taka kwako nikikuwekelea niko na mimba?
Hata madhu hufai kuongea, unafaje kuongea?
Nisifanye
Madhemu gani huyu?
Nilie.
Shetani
Hata hufai kuongea,
Wewe
unamuita madhemu.
hufai kuongea.
inafaa unyamaze.
Respect mama yako.
Wewe
Nyamaze.
Unalala hadi mpaka na baba yake, babake.
I'm proud of that. I'm proud.
Unalala na Ian, unalala na babake.
Yeah.
Hata wewe unafaa kuongea nini?
Wewe chukua mimba mahali ulitoa, wacha kuniambia eti nilichukua mimba.
Shut up na unyamaze.
Tafuta mwenye mimba, tafuta mwenye mimba show.
Eti nilikupea mimba.
Sasa okay Clara,
Kichwa yangu ni mbaya. Shosh, kichwa ya Shosh ni mbaya. Anasema mimba ni ya Ian, juu ajielewi.
Mimba si yangu period.
We, Ian.
Ian, hatuwezi kutetea, wewe ni
Nilitumia condom.
Even mama yako anakujua.
wa tabia, wewe ni wa tabia.
Mamangu mgani?
Mamake anamjua kwa sababu mamake pia alikuwa
Usiniambie mamangu.
Nyamaza, nimekuonyesha kuna mimba ulinipea.
anataka kulala na yeye. Juu kama alikuwa
Mamangu.
Wewe kuna mimba umenipea.
anamuonyesha uchi yake.
Kero nikuulize.
Kuna mimba umenipea unaongea nini?
Mimi siwezi kupea mimba
Hata
At least huyu ni mtu yako na
kesho.
akimuonyesha uji yake ni mtoto wake, ujue walikuwa wanaonyeshana aje.
yeye. Sasa wangu utasema
Hebu tusikize Bene.
amezaa na huyu. Utamuita baba ama utamuita msaidizi, utamuita nini?
Hata nashindwa.
Hebu imagine. Alafu sasa yeye amekaa.
Na ana mdomo ya
Na
Kwanza hata
kurusha.
amekula vizuri sana, amepata nini?
unipatie respect.
Mimba na yeye.
Ah, mimba wewe, usiniambie mimba.
That's true. Ako nayo.
Ian, si kuwekelewa, unawekelewa.
Ni nini? Beba mzigo yako.
Wewe ni mtu wa matabia.
Mimba si yangu, nimekataa.
Kuwekelewa.
Nilitumia condom. Kwani mimba ingepita wapi?
Walikuwa tuki have sex na wewe. Au walikuwa mimi ndo nafaa niongee niseme hakukua.
Wenye umelala na wao hiyo time yote imeenda Amerika.
Ulikuwa umenitafutia kulala nao? Ulikuwa umenitafutia hao kulalanga nao Ian?
Nikuulize Clara, nikuulize hii mimba umekuwa nao for how long?
Niulize. Sasa inaenda 2 weeks. Yeah.
Na ulijua tu hukuwahi niambia uko na mimba au hukuwahi niambia ati mlikuwa na Ian. Sasa
Au huyo ni kwa shoko.
Hapo nimekwambia sorry, mimi hapo nilikudanganya sababu sikuwa nataka ujue kama tulipatana na Ian tukamit.
mbona like nini?
But before nimkuta kwa hiyo nyumba tulikuwa tushapatana na yeye, ndio umuulize.
Ian, hii ni ukweli nasikia hapa ama ni uongo? Juu unajua pia ukinidanganya nitakuitia daktari.
Unajua kuna time nilikuja. Wakati nilikuja nilikuwa na 1 2 3, nilikuwa nakuja kufanya, alafu nikakuja tukamit na yeye. But hiyo time nilikuja Oscario, I used a condom. Na wakati nilitumia condom, au comes ukitumia condom mimba inashika. Basi inamaanisha yeye ndiye alipasua.
Muone muongo.
Unajua mi Clara na Ian sielewi. Wele time tuko kwa nyumba ya Emma, ulikuwa umeniambia au kuambia wewe unakuja.
Nilikuwa nishakuja. Yeye sikumwambia hiyo mara ya pili sikumwambia.
Pia wewe ukaniambia pia ukaniambia Ian akukwambia anakuja. Sielewi.
Alikuwa ameniambia, lakini nilicheza chini ya maji juu nilimkuta kwa hao wasichana wawili na mimi sikujua kama naweza mpata huko.
Kwa nini like mbona unidanganye kwa hiyo detail? Kwa nini?
Sawa. So ndo maana nikakudanganya. But hata Ian bado si ni mbaya, hata yeye si alijifanya nimempata hapo sijamuona. Na tulikuwa na yeye.
Sasa unaona ile part nilikuwa nakuambia vizuri sana. Hiyo ndio time pia Wendy hakuwa anafika mtaa kwa nyumba mapema on time. Mimi ndo nilikuwa nashughulikia watoto. Sasa unaona hiyo time, within hiyo time sasa ndio Ian alikuwa anacheza game yake poa sana. Sasa mimi hata huyu akisema na mimba yake siwezi kataa.
Wewe kwanza nyamaza, indakana tu nipatie respect, indakana tu niite mom because I
Ni tena bwana nimwekelee niko na mimba.
Respect ya nini?
have your brother. Unaona?
Respect ya nini?
You need to give me respect. Yeah?
Ati
Ulale na babangu alafu
Yeah.
Alale na baba yako, alale na Ian, arudi akwambie umrespect.
tena bado nikuje nikupe respect. Alafu nikuje nikupe respect.
Huyo mtoto ni wa
Unamrespect aje?
Nakurespect nini?
baba yako na wewe pia ni wa baba, ni wa father in law, so you need to give me respect. Niko kama mama yako.
Ah,
So
Watoto wamejikosea heshima.
Kabisa, ati ni watoto aina gani sasa?
ule mtoto mwenye wewe ulizaa Ben anafaa kuita brother,
Yeah, anafaa kumuita brother.
step brother.
Yeah.
Wendy.
Sasa hii ni tabia gani ya
huwa na wazimu.
Yeah. Wewe ndio uko na wazimu, indakana ufunguliwe kichwa poroti moja ifungwe vizuri na moja imeruka.
Wewe you mad. Mm-mm. Wewe uko poa. Honestly, ako poa kweli. Kama anaenda threesome na mzae wameza mtoi. Ai, hapa kuna mtu.
Ilifikaje threesome? Sasa threesome saa ni aje?
Nikuulize before tuende story ya huyu ya mimba. Ni aje mkapiga threesome wewe, Father na Ian?
Unaweka karege. Story, like unaweka gare. Unaona hao ni kwanza huyu ni mtoto mdogo, like we are age mate, alafu upate mzae amezeeka kidogo, si ndio? Niweka garega kidogo hapo ka music karege kanapiga. Huku mzae namfanyia massage pole pole, ka blow job. Huyu naye ako wapi? Ako nyuma yangu, ananipatia kadogi.
Oscario mtu normal, mtu normal.
Kidogo tu.
Ananipatia kadogi huku nikifanyia mzae nini ka blow job na ka massage. Unaona vile inaenda ina slap vizuri sana. So we hebu nyamaza, niite mam.
So unapea, so sikia, so una nani unanyonya mzae alafu nani ako nyuma?
Msema msangapi?
Ian ananipatia kadogi. Ha?
Na watu wamelaaniwa.
Oscaria, acha nikuulize.
Niulize mami.
Ama huyu msichana ni mgonjwa, nataka sisi wote tuwe wagonjwa.
Oh,
Juu huwezi lala na mzee wangu, alale na kijana wangu. Huyo hapana, huyo labda ako na ugonjwa anataka kutuambukiza sisi wote.
Unashukua anaweza kuwa na ukimwi anataka kuueneza.
Yes, ukimwi. Anataka sisi wote tuwe wagonjwa.
Sasa
Juu unajua
Juu
Kutoka hiyo wakati.
kuna watu
hakuna mtu ako na akili anaweza fanya hizo tabia. Alale na baba yake, alale na hiyo ni tabia gani?
Juu unajua kuna mafans wangu wenye wanasema Ian ni kama Ian ako na virusi vya ukimwi. Hata kuna de ulimwambia ende VCT. So sijui Ian, are you okay? Are you HIV positive ama uko sawa as far as you know?
Unajua saa zingine mimi naweza watusi. Sababu hamwezi shinda ukiniambie eti niko na ugonjwa. Mimi mwenyewe wacha nikwambie.
Niambie.
The first thing, huwezi enda immigration office au huwezi enda America kama bado hujapimwa. Lazima upimwe. That is the first thing. So inamaanisha kama ningekuwa na ukimwi singeenda America because lazima kuna climate injection, hizo vitu lazima upewe. Lazima waangalie, wafanye screening mwili wako. Sasa mkiniambia niko huyu ng'ombe anasema eti niko na ugonjwa. Kwani inamaanisha mtu ukiwa mslimu inamaanisha wewe uko na ugonjwa?
Haimaanishi hivyo.
Then
Ni zile tabia uko nazo unastua watu
Tabia box.
sasa huyu ndiye huyu anajiita mamangu ndiye akona tabia nzuri akiniambia ni tulale na yeye na kona fadhe.
yani.
Clara, ulikuwa unajua hiyo?
Mimi sikuwa najua, nakwambia niko shocked.
Huyu hata sitaki aniongeleshe eti aseme ni mamangu huyu.
Nitakuongelesha wewe ni mtoto wangu.
Sikia stori kaa hizo.
Juu unajua mama Ian alikuwa, Ian akiwa form 3 na form 4 alikuwa anaambia Ian amoshe panty. So sijui according to you kama ni normal ama ni kitu tu ya kawaida.
Sasa huyu anaongea eti ni madhe.
Alafu anamtetea,
Sasa yako hapa kwa juu juu.
Sina si ni madhe.
Like unalala na bwana wangu, unalala na mtoto wangu, uko na kaugonjwa.
tunamtetea watoto wako hata
Ni nini unaonyesha hata mtoto wako mwili yako? Shame on you.
Panty, towel na nini sasa anasema oh, mtoto wangu sijui nini. Mimi hata si mtoto wangu.
Ati niko na kaupepo.
Ati hamna adabu, hata tujui nani yako.
Wewe hata mi hata si mtoto wako.
Wewe ndio madhe una adabu.
Mimi si wako mimi.
Alafu ushoka anamtetea tu madhe.
Nyamazeni, nyamazeni.
Hata maybe hii mapepo niko nayo inatoka kwako, ikinifuata mimi, ikifuata na
Ni mamangu.
Na wewe mama Ian, si hata hapo ulikuwa unakosa, utatumaje Ian akuoshe nguo zako za ndani na ni
generation yako.
Ati anasema ni
mtoto mkubwa?
Nikose aje juu ni mtoto wangu.
mtoto wake.
Mtoto wangu
Ni mtoto wako kama hata
Si wako.
lazima ni ai, huyo ni mtoto wangu, lazima nifanye ile kitu nataka na yeye juu nimemzaa.
unajua watu wanaweza fikiria ni sawa Mama Ian ni mtoto wako, lakini watu wanaweza fikiria mbona unamwambia akufanyie hivyo? Kwani unalalanga na kijana yako?
Na moshe panties.
Akuoshe mpaka pandi?
Akulete mpaka towel. Ma.
Surely.
Hapo mi sioni ati kitu.
Ai, si poa. Mama Ian, hiyo usiifanye, hiyo si mzuri.
Panties
Ati hiyo si mzuri,
So
at 50.
alimpea kondomu alale na yeye, eti anataka kulala na yeye.
Anadanganya, sijawahi. Kama
Ashai.
Mimi ndio nilikataa. Ulikuwa mimi ndio nilikataa.
sasa hiyo mdomo yako kubwa.
sasa unajua hiyo tushaongelea, tushaimaliza, na ile siku daktari atakuja, ile siku daktari atakuja ataitatua mo.
Sitaki hata aongee, sitaki hata aseme eti yeye ni mamangu, sitaki. Ni mamangu, mamangu.
So umesikia pia kuna time pia mama Ian alikuwa anaambia Ian akioga, anaambia Ian ampeleke towel na afunge hata mlango.
Unajua niko shocked. Unajua nastuka sana kwa sababu mtoto wa kijana kama huyu, hata mimi mwenyewe ningekuwa kijana wangu sifai kumtuma ati hata ingia kwa bedroom yangu, kuna mahali hafai kuingia. Ataingiaje kwa mamake ati amuoshe nguo zake za ndani, ampee towel? Ah, hiyo no ni mbaya. Hiyo ni kama mtu anaweza fikiria wanalala na yeye ni mtu mzima, si mtoto.
Kijana kama huyu.
So unajua hata sa unaweza dhani maybe hizo vitu zenye Ian alionyeshwa na mama yake maybe zilimpa hiyo trauma. So ukapata Ian amekuwa tu sasa hiyo trauma na hiyo ya kupenda tu ngono na kulala na mabibi za watu ikamuingia kabisa.
Inawezekana kwa sababu mamake pia hapo alikosea.
Nilikosea nini? Si ni mtoto ni wangu.
Kutuma Ian. Unatuma Ian aje na usi mtoto?
Ai, mi sioni hapa, mi sioni hapa
Madam, hata ikiwa issue.
Mama Ian, kubali.
Wewe ndio
ubaya.
Issue kwako.
ulipatia hiyo shetani, wewe hiyo shetani ndio anazunguka.
Wewe ndio umepea kijana wako madam, enda uangalie kijana wako alafu unamlaumu hapa eti wewe yeye anaingia kijana wangu nakaa hivyo.
Mama Ian, kubali makosa yako.
Wewe ndio uende uangalie kijana wako kenye ulimfanyia.
Hapo ulikosea. Kwa sababu ina maana kila mtu atasema kwani huyu mama analalanga na huyu kijana wake?
Siwezi juu ni mtoto wangu, siwezi.
Ndio.
Yeah?
Juu pia yeye alikuwa anasema mamake alikuwa anamtongoza.
Ndio.
Ian unatongozwa mpaka na mama yako.
Ehe.
Kwani nawe mama Ian swali.
Kwani Ian uko na nini?
Huyo hata ukisema eti mamangu, yani nikimuona hivi nasikia hata kutabika. Mamangu aje nimuoshe panti, nimfanyie nini?
Na wewe mbona ukakubali na wewe ni mtoto mkubwa unaambiwa jina mamako umfulie?
Sasa okay, nilikuwa shule. Si nilikuwa shule.
Hata ukiwa shule unamwambia mama hii kitu sifanyi.
Na akikataa maybe kunipea pocket.
Hawezi fanya akiwa kwa nani? Kwa nani? Kwangu.
Hey, mama Ian hapo.
Nasema kwako kenye umesema ndio mtindo.
Yeah.
Mama Ian hapo kubali una makosa.
Yeah, yenye nasema ndio inafuatwa.
Mama, hapo sitakusupport.
Mimi Oscario,
Hapo nao ulikosea kabisa. Ulikosea. Mtu afanyagi hivyo.
Ingekuwa ni msichana afadhali.
Sasa wewe nikikwambia ufue huwezi fua.
Huyu unaambia mzee kama huyu akufulie nguo zako za ndani.
Ai, siwezi.
Ai mama Ian we.
Mimi nifue. Mama hakuna.
Ungefua, wacha kusema ungefua.
Hiyo haiwezi.
So sahii ni porojo tu anapiga.
Hiyo ni mdomo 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 ya ujinga. Angefua.
Ungemwambia angefua.
Angefua.
Hata sahii ukimpea anafaa kufua.
Eh, anaweza fua juu ni mtoto wangu.
Ai, ai hapa.
Na nimekuza, kwani mimi sikupaguza mafi?
Hiyo itawezekana. Hiyo mama nayo.
Itawezekana.
Mam.
Mimi si ya.
Ah, ni watoto wangu.
Mama Ian ni watoto wako.
mimi
Acha nikutoe hapo, ni watoto wako, lakini vitu zenye hizo unaweza wafanyia. Aki mama Ian please, achana nazo.
Salama.
Juu ni kama huu mtoto unaonyeshana unaweza lala na yeye, ni kama laana. Hata ukimlaani hizo laana haziwezi mshika, kwa sababu ni wewe unamfanyisha vitu hafai kufanya.
Nitamshika mbaya.
Fine.
Hata inakaa tukibembeleza tu ni vizuri, atasema hata maybe ashaidunga hiyo shimo yenye inakaa robot hivi.
Yeah.
We imagine
Ashaingia mahali alitokea.
Na nyinyi wasichana msikuwe na adabu, ni mama yenu, mwache kuongelelea mama yenu
ishaingia mahali alitokea huko hivyo.
Mama aje.
vibaya. Hata kama hata angalia, hata kama
Huyu hata hatuna respect kwake sasa.
hata wakati tulianza, kuna time tulikuwa tunaongea time Oscario, kuna time tulikuwa tunaongea, si alikuwa ananiambia tuenda nitolee nguo.
anamwaga mate
Huyu ni mamangu na aina gani sasa?
Ni uongo, sikukwambia. Kwa nini unakuja kudanganya hapa?
Ana anakana. Huyu mama naye anapenda kukana vitu.
Sikani, lakini hiyo si
Mimi huyu si mamangu, period.
na wewe ni mtoto wangu period.
Period, eh? Sasa Clara,
nakuwa by force, wanalazimishana mtoto ni mama yake.
Eti period.
Na wewe unaita iya ni mtoto, unaenda unampalia miguu na kuja kusema hapa tuko na mimba.
Period. Mimi huyu ni mama yake, ni mtoto wake, na mimi
Wewe hapo ndio unasema ni mtoto na unampalia miguu na kuja hapa niko na mimba.
ni mtoto kwa mama yake.
Mimba gani wewe?
Niko na ni mtoto kwa mama yake, kwa sababu vitu zingine hafai kufanyia mama yake. But kwangu mimi si mtoto. Kwangu tuna perform vizuri.
kwako ni grown up, eh?
Yes, kwangu hakuna mtoto yuko
Sasa
Hata na wewe ujione venye uko mzee ukilala na mtoto kama huyu.
hapo. Eli mimi nilale na mtoto kama huyu kuliko huyu ni mtoto wako unalala na yeye. Madhe, jiheshimu.
Silalagi na yeye, mimi ni nguo zangu alikuwa ananifulia.
Sasa anasema ulikuwa unampea condom, ulikuwa unampea condom muimbe kwaya ama mlikuwa mnafanya nini?
Huyu wachana yeye, huyu anasema
Unajua hata hamna difference. Ulikuwa unatongoza brother yangu kwa nini?
Ni kwaya mlikuwa mnaimba ama ni nini?
wewe huyo brother yako usilete hiyo message.
Ulikuwa unatongoza brother yangu mdogo kwa nini? Leta simu yako. Si umesema umeacha simu?
Ni venye simu yangu niliacha walai, mngeona.
Tungetoa hiyo proof saa hii.
Mimi siwezi fanya hiyo ujinga kama nyinyi.
Tungetoa hiyo proof saa hii.
Si umefanya mtoto wako ndio huyu ana prove.
Siwezi.
Mtoto wako si ndio huyu ana prove anasema ni ukweli.
Unaona vile hii familia tuko sasa. Just see. Huyu haoni ukubwa ya
Ni familia imelaaniwa hii yenu.
kulala na father in law.
Niite mam, niite mam, niite mam.
akuite mam juu uko na mtoto.
Yeah.
Sasa nikuulize Clara
Juu amelala na babake.
Akuite mamu juu umemzalia nini?
na kaza.
Sasa amemzalia.
Sijamzalia, nimemzalia brother.
Hiyo ni ujinga gani? Aki kitu inanisinya.
Sasa Clara, umenipigia ukaniambia uko na mimba. Siko ubaya, unataka aje? Juu ndio umesema ulikuwa unataka aje?
Nilikuwa nataka Ian ajue niko na mimba yake, kwa sababu Ian isipokuwa mimi nimsaidie hakuna kitu yoyote anaweza nisaidia nayo. But nilikuwa nataka ajue na vizuri nimekuta mpaka mamake na mabrother zake.
Na hiyo information mbona ukaniita, mbona hukumwambia Ian yeye directly?
Kwa sababu Ian mimi nasikia roho yangu alinichokesha. Sikwambia time tulikuwa na ile time daktari alikuja hapa. From there mimi sijaiongea na Ian. Mimi nimekuita ndo umwambie ukweli ajue niko na mimba yake. Yeah.
So ni hiyo tu, hakuwa unataka kitu kingine?
Ni hiyo tu ndo nilikuwa nataka Ian ajue.
Huyu amekula
Sasa wewe unataka
Ya mamake.
mudhokoi, imefurisha tumbo, anakuja kusema hapa ati yako na mimba.
Tumbo yake mbona unasema imevura?
Kwa sababu mimi sina akili, sijielewi.
Huyu amekula mudhokoi sana, amekuja kusema ati yako na mimba.
Nikuje kusema niko na mimba hapo. Muthokoi ndio alikuwa ananipea ama ndio unanipikianga? Hao wasichana hawana adabu. Na that is why analala mpaka na babake.
Ah, mtoto mwenyewe wa
Unaelewa?
Respect.
tumbo.
That is why ndo
Respect.
Respect gani?
analala mpaka na babake.
Respect.
Respect gani?
We, niite mam.
Uone hata hiyo ni laana.
Niite mam.
Hiyo ni laana.
Ati Ben akuite mam.
We Ben, niite mam.
Nakutaje mama?
Eh.
Ni sawa my people mazee, sawa tu, ni sawa. So hiyo ndio kitu tu ulikuwa unataka kusema.
Mimi hiyo ndio nilikuwa nataka kusema tu.
So Ian, umejua Clara kuna mimba yako. What do you have to say about that?
Unajua nikikwambia zile stress niko nazo Oscario, ndio unaona anga hata siongei. Sababu nikiongea nitaongea vibaya, mseme ni maringo, sijui ni madharau. Mimi nililala na Clara, si ndio? Mimba, akiniambia mimba, mimi siko kwa mimba, nilitumia condom period. Yes. Mahali alikuwa analala na wanaume wake, alafu akashika mimba, mimi sitaki kujua. Mimi si mtoto si wangu huyo. Yes.
Inakaa hapa kuna scandals mingi, so maybe next time mtajaribu.
Unless basi tuende DNA, lakini mimba si yangu mimi.
Wewe tunaenda DNA, uko na pesa gani ya kwenda DNA?
Sawa.
Maybe nikusimamie kila kitu. Na tena kwani mimi ni mwenda wazimu ndakujaje hapa niseme niko na mimba yako?
Mimi kwani condom, okay, condom zilikuwa na shimo.
Hizo siku zingine umekuwa ukilala mimi na condom. Ama hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza?
Ni
Nakuuliza swali, nijibu ile nakuuliza.
Condom zilikuwa na shimo.
Hizo siku zingine tumekuwa tukienda naye na condom. Ama hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza?
We Clara, nikuulize.
Wewe nyamaza, mimi sijakuuliza kitu.
Umekunywa pombe au umekuja tu hapa kupiga pombe kunini panganga?
Umenipea hiyo pombe. Wewe nyamaza, hata sitaki kusikia ukiongea karibu na mimi.
Kwanza wewe ndakana unyamaze kabisa.
Naongea na yeye, na nyamaza nini?
Unampatia stress. Achana mtoto mdogo atulie.
Nakupea wewe, mtoto mdogo anatulia. Wewe uone unawapa stress, unalala na babake, unalala na kijana yake, unalala mpaka na Ian.
Stress gani?
Wewe jiheshimu kwanza. Hata wewe ni malaya, ule malaya sungu.
Afadhali malaya sugu mwenye ana travel kwa familia, kwa familia, kwa familia.
Ana travel na uko na mimi na unakula pesa yangu.
Ati pesa yako.
Uko na malaya sungu, unafaa kuwa uko na pesa. Si ati uende ufanywe na babake, ufanywe na kijana yake na hakuna chochote uko nayo.
At least nafanywa na familia, si tunafanywa na watu nje.
Ile ile ya ujinga.
Sasa hiyo ni tabia mzuri.
We nyamaza,
Hiyo ni ile ya ufala.
Umeona hiyo ni tabia mzuri?
nyamaza kwanza. Mother in law mwenye hata ana heshima kufungulia mtoto wake nguo.
Hata huna adabu. Sasa wewe uko na adabu? Wewe uko na
Nyamaza.
Watoto wako mama.
Unatoa wapi
Angalia ni watoto wako hawana adabu hata
unalala na mzee mzee
confidence ya kutembea na CD?
kidogo.
mzee.
Ebu tulie, unasema?
Unatoa wapi confidence ya kutembea na CD kwa mfuko?
Ni sawa tu, nitatafuta mzee wako alafu nijue kwaje.